Gavana na wagavana wote, sisi kama bunge, we shall not compromise on oversight. We will not compromise on oversight. For whom much is given, much more is expected. Huwezi kuchukua mabilioni ya ushuru ya wananchi na ukiulizwa hii pesa imefanya kazi gani, unaanza kupiga kelele na kusema siwezi kuja kujibu maswali. Lazima wote wakuje bunge. Na Senior Counsel Otiende Amollo, you are the lead of my legal team. You must now establish criminal sanctions for those who avoid responsibility and accountability. Kwa sababu hii pesa sio governor, ni ya nyinyi wote. Na tunataka pesa ikipewa governor, he's only but a public trustee and a custodian of public good. Akiteleza lazima ajibu maswali. Sitaki kusema maneno mingi. Rais ametuuliza bunge, na jana hao wabunge wangu wote wamepitisha sheria kuteremsha VAT kwa mafuta by 50% ili kusaidia mwananchi, kwa sababu hata ule msichana wa kushuka nywele alikuwa hapa na nimempanga tayari, akifanya kazi yake mafuta inatumika. Ukiendesha gari iko mafuta, bodaboda iko mafuta, ukienda posho mill iko mafuta, ile ndege tumekuja nayo iko na mafuta, kupika chakula nyumbani iko mafuta. Kwa hivyo ina touch kila maisha ya mwananchi, na ndio nataka kuwashukuru hao wabunge wetu wananchi, they are responsible leaders of this country. It took them the shortest time possible to relieve the pain and the burden of wananchi kwa mambo ya mafuta. Na sisi tunaomba ndugu zetu, hii Kenya yetu haina makabila madogo na makubwa, ina Wakenya tu. Lazima tupendane, tushirikiane, tutembee pamoja. Ndio tunaambia hao watu wetu ambao wanazungumza, siasa ya upinzani hata sisi tumekuwa sukuma gurudumu ya upinzani kubadilisha Kenya. Tulete katiba mpya, tulete usawa kwa watu wetu, tuhakikishe hakuna mtu anabaguliwa, tuhakikishe hii inafanyika ili Kenya ibadilike. Na akachukua chama akaweka katika broad based. Unajua, katika hali ya Waafrika, vijana wa hapa Migori, ili na nyinyi mjisaidie. Hata ukipata kidogo, anza nayo, tembea polepole. Msiwe kama saa zingine naona vijana kule, unasema nataka pesa ya loan, unamsaidia, unamsainia, anaenda anachukua loan, jioni anaona anaenda nyumbani amebeba godoro, amebeba sijui nini. Those are not tools of production. Tools of production are different. Those are tools of consumption. So you have to choose between production and consumption. Ukitaka production lazima ujinyime kidogo ndio usonge mbele.